Fresh.
Vanny Boy, Rayvanny exclusive katika Refresh leo. And siku ya jana ilikuwa ni siku ambapo alimpokea rasmi msanii kutoka Nigeria Guchi, ambapo wamefanya remix ya ngoma ya Jennifer ya kwake Guchi ambayo amemshirikisha Rayvanny. But on top of that pia hii sio mara ya kwanza kwa Rayvanny kumleta msanii kutoka nje ya nchi, ni inakuwa ni mara ya tatu. We remember Innoss'B and then ikaja We remember Innoss'B and then ikaja Bahati and now Guchi. Sasa watu pia wana maswali kuhusiana na maswala ya gharama. Is it chini ya Next Level? Are you the one handling? Au labda ni Wasafi?
Mimi siangaliagi sana katika hela au kwamba natumia shilingi ngapi, lakini waga naangalia sana katika kufanya jambo lifanikiwe, au sio? Kizuri akifika, kakaa vizuri, tumeongea vizuri, tuko sawa, au sio bana, kaa sehemu nzuri, that's all. Lakini wasifikiri kwamba natumia hela nyingi, hela yangu iniume au nini, no. Kwa sababu at the end of the day, music is business. Whatever you do, unachokifanya you have to invest. Kwa hiyo hicho. Kwa mimi waga siangalii sana eti kwamba natumia kiasi cha pesa kiasi fulani. Yeah, that was the plan ya yeye kuja huku, na mwenyewe pia alikuwa anatamani aje huku experience, aone palivyo, sio bana. Aje kuvisit pia Next Level, aje pia aone, au sio bana, Wasafi, family, you feel me? So yeye kuja huku ilikuwa ni plan yake, alikuwa anataka sana kuja huku. Kwa nikasema okay, let's make it happen. Na ni vizuri kwa sababu kaja huku kwa ajili ya video, lakini pia tutakuwa tuna record ngoma zingine. Na ukiangalia huku yeye ni mara yake ya kwanza kuja, so I'm happy kwamba kaamua kuja nyumbani. Yeah.
Utafanya naye video na kuna kazi zingine pia unafanya naye.
Yes. Tuna shoot video, lakini pia kuna kazi zingine tuna record. If itakuwa possible tunaweza tukashoot pia na video zingine. Na record kila siku bro. Kila siku natafuta na wasanii na watafuta wasanii. Tunafanya kazi kila siku. Na kuna wengine ambao walikuwa wanakuja ambao sometimes hata hamna mtu alikuwa anajua. Yeah. Lakini watakuja wengi pia. That's my plan. Watu waje, wasanii wengine waje wa visit pia nyumbani, waone nchi yetu, sio bana? Waone maendeleo na kazi inayofanywa na rais wetu, sio bana? Mama Samia Suluhu Hassan, waone yani view, sio hicho. Apart from that, nakuja na Flowers Volume 2, Sub Flowers 2 ambayo nilifanya mwaka jana, nafikiri mwaka jana mwaka juzi if I'm not mistaken. Flowers, yani love songs. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa natoa Flowers ya pili ambayo itakuwa na nyimbo za mapenzi, za kuachwa, za kupendwa. That's the plan.
But speaking of Next Level Music, Rayvanny, katika Instagram page yako ulionekana umepost picha ambayo sura hatukuona ila tuliona tu mikono ina sign karatasi, and seems like kuna msanii mpya ambaye unamsign kutoka Next Level Music. Sasa tungependa pia tujue huyu msanii anatambulishwa rasmi lini, because since baada ya wewe kupost ile picha maswali yalikuwa ni mengi, lakini tumeona ukimya hadi hivi tunapozungumza. Huyu msanii tunamuona lini rasmi?
Ile ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tuna sign, so nikaona bwana ni post, sababu watu wengi walikuwa wanauliza msanii vipi, alikuwa hajaona chochote. So nikaonyesha tu kwamba okay, tuko na mtu ambaye tumesign na mipango ipo, yeah. Lakini watu kuwa excited ni nzuri kwangu mimi, lakini ni nzuri kwa industry kwa sababu inaonyesha kwamba Watanzania wana support wasanii wao. The more labels zinaongezeka, the more watu wa kusaidia wasanii wanaongezeka, na ndio the more watu wanazidi kufurahi kwamba tunazidi kupata watu wapya, and that's love. Yeah.
Msanii wa kwanza kabisa kutoka kwenye lebo yako ni msanii wa kiume, sio?
Ni wa kiume. Yes, wa kiume.
Na mpaka sasa kuna wasanii wangapi?
Wapo wengi ambao wamekuja, lakini sasa tutaanza kumtambulisha mmoja. Yeah. Hatuwezi kuwatoa wote eti watatu au wawili, no. Tutaanza na mmoja, lakini wanakuja madogo wengi afu wakali, yeah.
Ila tukizungumzia sasa kwenye maisha yako personal, tukiachana na mambo ya mziki, Ray, kuhusiana na issue yako katika upande wa mahusiano, kumekuwa na kama unatuchanganya ndugu yetu, let's say that, kwa sababu Kuna ambao wanaamini mahusiano yako na Fahyma tayari yameisha, and now inaaminika vikali kabisa kwamba wifi yetu ni dada yetu Paula bwana, ambaye ni mtoto wa Kajala. Since kipindi cha Valentine ambapo ulipost ile picha na ukaweka wazi, and then right now, and then hapa katikati kuna vitu vingi viliendelea, labda watu wakahisi mahusiano yenu yaliisha, but now katika comments, posts, tunaona likes na comments za makopakopa, and we don't know what's really going on, my dear. Tuiweke official bwana.
Watu watajua nafikiri ikifika time najisikia kupost nitampost. Yes, yeah, so I don't like to talk a lot about love na relationship. Yes, lakini I'm happy. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinatengeneza namna ya kuona wewe huwezi kumove on kwa Fahyma, kwa maana ya kwamba watu wanaamini kwamba usingeweza kumwacha ila umemwacha? Ni kitu gani ambacho watu kinawafanya waone hivyo? Ni mapenzi au namna ambavyo ulikuwa unampublish au namna ambavyo ulikuwa una expose familia yako? Ni kitu gani ambacho watu walikuwa wanaona Rayvanny hapa mwisho?
Mimi kiukweli, as I told you before, sitaki kuongelea mambo ya mahusiano. But you need to know that I'm happy, I'm living my life. So I don't want to do the mistake. Unajua ukiongea sana maneno mengi huleta fitna. So mi sitaki kuongelea chochote kuhusiana na mambo ya mahusiano. You need to know that I'm happy, I'm living my life. That's the point. Yes.
Unaishi maisha yako,
Yes.
maisha ache watu wayaishi.
Kabisa.
Unajua vitu vingine kuviweka moyoni hivi unapata vidonda vya tumbo.
Kabisa. So ni maisha, mi sitaki kuongea sana kuhusu vitu hivyo. Yeah.
Neno moja kwa shemeji yako Lulu Diva.
Sina neno lolote ndugu yangu. Sina neno lolote. Alafu
Basi mwambie hata kama mashemeji tumekupokea karibu kwenye familia.
hiyo wewe na ndo naongea, lakini mimi I love everybody, nawapenda wote. Yes, mwenye mpenzi nafikiri tutakutana naye tutatambulishwa. Sasa mpaka sasa hivi sijatambulishwa. Kwa nikitambulishwa tunaendeleza gurudumu. Yeah.
Ushauri wako kwa Love Bite?
Aendelee kupenda, mapenzi ni matamu. Yeah. I think I'm done. Wasafi for life, babe. Mapenzi matamu, aendelee kupenda.
Aendelee kumpenda.
Aendelee kupenda, mapenzi mazuri.
Refresh.